Wako Tegeta kwa Kapelo wakiwa na TV ya nchi 75 wanafuatilia EATV saa 1. Huu ni wasaa wa Lenzi, na kunako Lenzi nimekufahamisha upi ni umri unaopewa kipaumbele katika ajira za umma nchini Tanzania, na pia inabidi tufahamu ni sababu zipi umri kupata kipaumbele zaidi ya mtu mwingine. Lakini pia inawezekana umri sio kipaumbele kihivyo. Tufuatane pamoja tufahamu ukweli wote kwenye Lenzi.
Sikiliza hii kwanza kabla hatujafika mbali. Kati ya ajira 552,063 zilizozalishwa nchini mwaka 2017-2018, ajira 415,009 sawa na asilimia 75.0 zilikuwa ni ajira kutoka serikalini. Ajira hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Ajira 18,000 ni kutoka serikali kuu na ajira 397,009 ni kutoka katika miradi ya maendeleo kupitia mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2016-2017 hadi mwaka 2020-2021. Data hizo ni kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Tuanze na mambo ya sheria. Kwanza kuhusu utaratibu wa ajira za umma Tanzania zinasemaje au zinasemaje kuhusu umri?
Kwa kawaida matangazo mengi ya ajira yanatoka kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Ni ajira chache sana ambazo huwa zinazidi miaka hiyo, aidha zaidi ya miaka 35 au mpaka chini ya miaka 18. Lakini kwa kawaida ni umri huo.
Je, kuna vigezo maalum vinavyozingatiwa katika utoaji wa ajira za umma kulingana na umri?
Nadhani hata ukiangalia umri wenyewe ni umri wa kazi na ni umri ambao mtu ana nguvu ya kutumikia kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu kazi za umma zote zina ukomo. Kwa maana ya kwamba sekta ya umma kwa sheria yake ni kwamba utatumikia umma kwa muda usiozidi miaka 60. Sasa unaweza ukaona mtu akiajiriwa zaidi ya miaka 35, maanake ana muda mfupi sana wa kutumikia serikali. Kwa hiyo target kubwa ni hiyo, kuhakikisha kwanza yule mtu anatumika kwa muda mrefu, lakini anatumika katika umri ambao ana nguvu kiasi ambacho uzalishaji wake taifa litanufaika nao.
Kwa hiyo, mtu wa umri zaidi ya miaka 45 hawezi kuajiriwa katika ajira za umma.
Hilo swala ni swala la kisera, lakini pia ni swala la kisheria, lakini hasa ni swala la utayari wa kisiasa. Haya maswala yote uwezekano wake unategemea utayari wa kisiasa, kwa sababu unaposema labda swala la ajira na umri wake ni swala la kisheria, ili sheria sasa ifanyiwe marekebisho inahitajika utayari wa kisiasa, na utayari wa kisiasa huo inategemea na watu ambao watakuwa kwenye nafasi kwa muda huo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni sera, sera zibadilike, lakini pia sheria pia ibadilike ili kuaccommodate namba kubwa ya watu, lakini pia kwa kubalance jinsia.
Ajira ni ishu inayogusa vijana wengi katika nchi za dunia ya tatu, na Tanzania ikiwa ni miongoni mwao.
Kwenye kuomba ajira kupata kazi serikalini inakuwa vigumu kutokana na kuta madereva wengine tumeishia elimu ya shule ya msingi, lakini tuna vyeti vizuri vya udereva na sisi ni madereva wazuri, lakini inakuwa ni ugumu kupata ajira kwenye kampuni ya serikali. Changamoto inakuwa ni hiyo kwenye masuala ya elimu.
Kuna makampuni mengi ya serikali ukienda kuomba ajira wanahitaji kitambulisho cha taifa au namba za NIDA. Huwa vijana wengi tumekosa hivyo vitu vya msingi. Kwa hiyo tunakosa kuomba ajira kutokana na hivyo vitu. Ila tunahitaji sana kuomba ajira katika mashirika ya serikali, ila changamoto ni kama hizo.
Wengi hatujasoma. Pia hao waliosoma pia nao ajira ni ngumu sana. Yaani sana sana labda uwe na mtu ambaye yuko serikalini ndio maana anaweza kufanyia mpango ukapata ajira. Vinginevyo utaishia tu uswahilini mumu, pamoja una ujuzi lakini huwezi kupata ajira serikalini.
Sawa, huu ni upande mmoja wa shilingi. Hebu tugeuze shilingi hii upande wa pili. Unaweza kuchagua tu mwenyewe kama ni kichwa au mwenge.
Ninavyoamini mimi kwamba serikali ina vyuo vyote vinavyosomesha watu kwa ajili ya sekta tofauti tofauti. Nilikuwa ninafikiri wale walioajiriwa katika sekta za ajira au wa maofisa utumishi au head officer waangalie kwamba hawa watu wamemaliza watu hawa. Je, sisi tuna sekta ngapi ziweze kukidhi hawa watu wawepo? Kwa hiyo wapange makundi kwamba katika chuo hiki kuna wanafunzi hawa wanaohitimu chuo hiki, tunachukua kwa wangapi kwa mwaka huu, tunachukua bila kujali kwamba huyu mtu yukoje.
Au hawa watu wakoje, itoe ile bias watu wanaofikiri kwamba labda ni watoto wakubwa wanaajiriwa au ni nani. Hapana, waweke kundi kwamba huu mwaka huu 2024 tunachukua hawa wanaenda kule chuo kile, tunachukua hawa wanaenda kule, ili wananchi wote tujue. Mabadiliko haya yataleta kitu ambayo ni iko kwa watu wote, wataelewa kwamba hakuna upendeleo.
Ilikuwa ni wakati wa vikao vya bunge vikiendelea. Mbunge wa viti maalum Ng'wasi Kamani, hebu tujikumbushe kidogo ilikuwaje?
Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ajira ni swala ambalo limekuwa changamoto kubwa sana kwetu sisi vijana. Na mimi kama mwakilishi wa vijana naomba kuungana na wabunge wenzangu kulichangia swala hili. Swala la ajira, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala mtambuka na linahitaji juhudi za pamoja, serikali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo na sisi vijana wenyewe katika kutatua swala hili. Lakini pamoja na hayo, jukumu la msingi bado linabaki kwa serikali kuhakikisha inawezesha sekta binafsi ili kuzalisha ajira nyingi zaidi nchini.
Wakongo wenzangu wakisikia neno kanyaboya watakuwa wananielewa vizuri, lakini kwa Gen Z hawa ni wale mnaowaita wapigaji au matapeli. Huko mkoa wa Ruvuma kuna hawa jamaa wanasadikiwa kutumia fursa ya vijana kutafuta ajira na kutaka kuwapiga pesa ndefu tu. Tusafiri pamoja tupate kisa hiki kwa msaada wa mwanalenzi mwenzetu Newton Yenda Yenda.
Sio biashara haina uhalali wowote. Mtu natoka Bukoba kweli nakuja hapa, kiingilio 35,000, baadaye 600,000. Alafu hawaridhiki, wakishapata 600,000 wanakwambia mwite na mwenzako. Tuingia kupata hela 600,000 ni hela mchezo.
Wanakuambia uandike namba kwenye notebook ambazo ni za kwako na ndugu zako, alafu wanawapigia simu, wanawafanyia kama sisi walivyotufanyia, maana wanatudanganya kwa ujumla. Yaani hao ni matapeli.
So mimi nilitoka huko, kufika huku, kwanza nilifika mazingira nikaona si ofisi, ni nyumba ya mtu. And then nikaona hizo salamu zao, wakasema wao wana kodi ya salamu yao, wanasalimiana good morning every either ni asubuhi. So hiyo ndio ilinitia wasiwasi.
Mwanafalsafa George Sandi aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kazi si adhabu ya mwanadamu, ni zawadi yake, nguvu zake na furaha yake. Gosbert Njenga, Lenzi, EATV saa 1.
Inakuwa ndio kihivyo kunako Lenzi.